Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Aba Bakr wa Umar
وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وأن أبا بكر وعمر
kanu yaftatihuna as-salata bilhamdulillahi rabbil alamin.
كانوا يفتتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين.
Muttafaqun alayhi.
متفق عليه.
Zada Muslimun
زاد مسلم
la yadhkuruna bibismillahi rrahmani rrahim
لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم
awwala qira'atin wala fi akhiriha. Wa fi riwayatin li Ahmad wa An-Nasa'i wa Ibn Khuzaimah la yajharuna bismillahi rrahmani rrahim. Wa fi ukhra li Ibn Khuzaimah kanu yusirrun. Wa ala hadha yahmilu an-nafya fi riwayati Muslimin khilafan liman a'allaha. Imepokewa kutoka kwa Anasi, Allah mwenye radhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani ziwe juu yake, wa Aba Bakrin wa Umar, na Abu Bakar na Umar, kanu yastaftihuna salat, walikuwa wote wakizifungua swala bilhamdilillahi rabbil alamin, kwa kusema neno hilo. Maana yake Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani, kama tunavyofanya kwenye msikiti yetu. Tumeelewana eh? Walikuwa wakifungua wote swala kwa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin mpaka mwisho. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Zada Muslimun, amezidisha Imam Muslim, la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim, hawataji bismillahir rahmanir rahim kwenye surati Fatiha, fi awwali qira'atin, mwanzo wa kusoma, wala fi akhiriha, wala mwisho wa kisomo. Wa fi riwayati al-Ahmad wa an-Nasai wa Ibn Khuzaima la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim, hawadhihirishi bismillahir rahmanir rahim, hawadhihirishi. Wa fi ukhra li Ibn Hibban li Ibn Khuzaima, katika riwaya nyingine Ibn Khuzaima, kanu yusiruna, walikuwa wakiisirisha, wakiisoma kwa siri bismillah. Wa ala hadha yahmilu an-nafya fi riwayati Muslim khilafa liman a'allaha, na juu ya hili mnapelekea kukataa katika yale yaliyopo katika riwaya ya Muslim ambayo yanaenda na kinyume na vile ambavyo ameitia ila riwaya hii. Liman a'allaha, kwa yule ambaye ametia ila riwaya hii. Tukiangalia kwenye hadithi hii imekuja ibara kwamba kanu yaftatihuna salata bilhamdilillahi rabbil alamin, walikuwa wote wakifungua swala kwa neno hili alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Rawahu al-Bukhari an Hafs ibn Umar an Shu'ba an Qatada an Anas, wa rawaha Muslim an Muhammad ibn Mahran ar-Razi an al-Walid Muslim an al-Auza'i an Qatada annahu kataba ilayhi yukhbiruhu an Anas ibn Malik annahu haddathahu qala, Anas kwamba alimhadithia yeye, sallaitu khalfa an-nabiyya, niliswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakr wa Umara, na nyuma ya Abu Bakar na Umar, wa Uthman na Uthman, fakanu yastaftihuna bilhamdilillahi rabbil alamin, wote walikuwa wanafungua swala kwa alhamdulillahi rabbil alamin. La yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim fi awwal qira wala fi akhirih, hawataji bismillahi mwanzo wala mwisho. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema la yadhkuruna, laisa nafyan sariha liqiraati albasmala, Neno hili la yadhkuruna, hawataji bismillah, si maana kwamba inakataa kwamba itajwe kabisa, haina maana hiyo. Bali murad, bali kusudio kwamba la yadhkuruna, hawataji bismillah, anna man khalifa kana la yasma'uhum yaqrauna, inamaanisha wale waliokuwa nyuma maamuma walikuwa hawamsikii imamu wao akisema kama vile alhamdulillahi rabbil alamin. Maana yake anasema bismillah lakini hawamsikii kama vile anavyoanza kwenye alhamdulillah. Tumeelewana? Kama tunavyoona maimamu wetu hapa, akiingia basi ataleta dua ulistiftah, ataleta bismillah kwenye siri yake bila kuwasikizisha watu, alafu anaanza alhamdulillah kama mtume alivyokuwa afanya na Mbakari. Na hili tambihi isipelekee watu wengine wakaisahau kuipiga bismillah. Tunaelewana? Yaweza ikatokea wengine kwa ile hamasa na kutokuwa na mafunzo mazuri wakaacha kupiga bismillah, ni kosa. Tunaelewana? Kwa sababu bismillah katika riwaya mbalimbali ni aya min surati al-Fatiha, ni aya katika surati Fatiha, pamoja na khilafu zote, lakini kauli yenye nguvu kwamba bismillah ni aya katika surati al-Fatiha. Wallahu a'lam. Ala kuli hal, maimamu pamoja na kufanya kwa siri wajitahidi wasiache. Mtume sallallahu alaihi wasallam haina maana kwamba alikuwa haitamki, anaitamka lakini bila kuwasikizisha maamuma wake. Kwa hiyo neno lile la yadhkuruna bismillah, kwamba hawataji bismillah, si maana kwamba wanaiacha, bali wao walikuwa hawaisikii ikisomwa, kama vile ambavyo walikuwa hawasikii Mtume akisoma takbira nini dua ulistiftaha, vile vile hawakuwa wakimsikia akisoma bismillah vile vile. Naam. Ma yufiduhu alhadithu, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii. Awalan, la kwanza, anna minas sunna, hakika katika sunna, adamul jahri bi bismillah au bil basmalati fi salati, katika sunna ni kutodhihirisha bismillah katika swala, ni katika sunna, kwa sababu tumeona kana nabii sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar wa Umar wa Uthmani la yadhkuruna wala yajharuna bal yusirruna bi bismillah, walikuwa wakisoma kwa siri. Kwa hiyo ilikuwa sunna ni kuisoma kwa siri bismillah. Thania, faida ya pili, wa anna albasmala tuqra'u sirra, bismillah isomwe kwa siri kabla al-Fatiha, kabla ya Fatiha, wa kabla surati fi salati, na kabla sura nyingine katika swala. Manake utapiga bismillah kwa siri, alafu ndio utaanza alhamdulillahi rabbil alamin, kama tunavyofanya sisi. Na baada ya al-Fatiha pia wala dhalin amin. Kama ni swala jahria pia kwenda kwenye sura nyingine pia utapiga kwa nini? Kwa siri. Wadhuha wal-laili idha saja, umeona itapigwa kwa siri hivyo.